Hallo. What the What the
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, sisi kwa upande wetu tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na CCTV camera. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe na video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Kijana huyu ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Sears. Kijana huyu siku moja alikuwa anapita na marafiki zake maeneo ya porini huko Beja, mara ghafla wakaona kulikuwa kuna jumba ambalo lilikuwa limeachwa kwa muda mrefu, na ndipo wakaona waondoke, wakarudi nyakati za usiku. Cha ajabu kitu walichokutana nacho inatisha.
De ingang, de poort.
Ja, dat staat echt duidelijk privaat op.
Privaat, dit is een plaats van gebed. Gelieve onze ruimte respecteren. Gebed. En daar staat op, pas op, waakhond. Ik ben hier heel lang geleden eens geweest en stond hier vol met bungalows, met campings, met caravans, mobilehomes, midden in het bos, allemaal verspreid, super vet. En ineens is hier een waakhond.
Maar dat is gewoon tak.
Ja, dat hebben ze hier gewoon zelf gemaakt. Kijk, dat is een hip, maar dat is hier gewoon een zigeunerkamp of een hippie camping of zo geworden.
Hallo?
Ik hoor van alles hier. Dit is zo fucking eng. Oh, maat.
Hallo? Mogen wij hier binnenkomen?
Vijana hao walipofika eneo hilo walianza kuogopa baada ya kukuta kulikuwa kuna mti ambao ulikuwa umewekwa kama kizuizi. Wakati walipopita mchana kulikuwa hakuna kitu chochote eneo hilo, na ndipo wakaona waanze kubisha hodi, labda huenda kuna watu eneo hilo. Kilichowatokea hawakujua.
We zijn iets verder gewandeld en dit blijkt, ola, ola, ja, gewoon een wandelpad te zijn. Dus hier kunnen wij wandelen. Wat rijdt hier?
Auto's en autobanden.
Autobanden. What the What the Oh, dat is toch niet mijn auto of zo, hè? Hier wordt letterlijk iemand gemarteld. Hier wordt letterlijk iemand gemarteld in de bos. Dit is heel Hallo? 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 What the What the Hey!
Vijana wale walipopita eneo hilo walianza kusikia kama kulikuwa kuna makelele ya mtu ambaye alikuwa kama anateswa eneo hilo, na ndipo katika hali ya ajabu wakaona kulikuwa kuna mtu ambaye amevaa nguo nyeupe huku akiwa ameshika tochi na silaha, na ndipo vijana wale wakaanza kukimbia huku na kule, na ndipo kijana huyo anajulikana kwa jina la Siezi akakimbia kivyake akaingia porini na kisha akajificha huko gizani.
Ja, wacht. Hallo? Hallo? Je moet nu naar hier komen. Kom alsjeblieft heel snel.
Sears alianza kusikia kulikuwa kuna kelele ambazo zilikuwa zinatoka upande ambapo alikuwa amepaki gari lake, na ndipo akaona ajifiche eneo hilo mpaka mapolisi walipofika.
Ja, ik ben het. Ja, is goed. Ja. Ja.
Moet even uw jas open doen. Jas open doen, ja. Goed, omdraaien. Uw jas open. Jas omhoog.
Omhoog.
Ja, kijken dat je niks op zak hebt. Goed, Even fouilleren.
Doe maar hoor. Dat is die, dat is die. Dat is die, dat is die, dat is die.
Jij ook blijven.
Kom maar. Blijf staan!
Ready?
Ja, dat is hem. Van vroeger, ja, dat is eraf gedaan. Ja, die is er vanaf getrokken.
Hey,
Ja, ik blijf hier.
Mevrouw, het is de laatste keer. Hier blijven.
Maar wat is het?
Je gaat hier blijven.
Ofwel moet ik mee met mijn vrouw mee, ofwel moet ik hier blijven.
Ja, dat is Vanaf nu luisteren naar mij.
Goed.
Gaat...
Nee, ik ga niet luisteren.
Hey, beetje respect hebben voor mijn collega, ja?
Dat is geen respect hebben voor mij.
Kom mevrouw, ga zitten.
Nee, dat gaan we niet doen.
Mevrouw?
Nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. Nee.
Hey, gedaan. Nu is gedaan, ja? Pak die lamp.
Ik weet niet of ik nog wil rijden eigenlijk. Moet ik rijden? Ik tril. Dit is niet normaal.
Kwa jinsi mwanamke yule alivyokuwa anawakimbiza vijana wale huku akiwa ameshika silaha, inaonekana sio mwema. Na hata hivyo alipofika kwenye gari la Sears alikuwa kashatoa mpaka plate number. Na kingine ni kwamba mapolisi walipofika eneo hilo alikuwa anabishana nao. Sasa nini maana yake? Okay, anyway, video hiyo ilifanikiwa kuripotiwa mpaka kwenye taarifa za habari. Huko Belgium, mapolisi wale walifanikiwa kumteka mtu yule na kisha wakampeleka wakamfungulia kesi ya utekaji nyara. Watu wengi baada ya kutazama video hiyo walianza kuogopa kupita maeneo hayo nyakati za usiku, kwa sababu huenda kuna utekaji nyara unaoendelea maeneo hayo. Unaweza kutembelea katika YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Sears ukajitazamia mwenyewe jinsi ilivyokuwa. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wanakaa katika milima yao Chita. Vijana hao siku moja CCTV camera hapo nyumbani kwao ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye ilionekana anatokea huko porini na kisha akapotea katika mazingira ya ajabu. Watch. Video hiyo ilionyesha kulikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anatokea huko porini, mara ghafla alipofika karibu na gari akapotea katika mazingira ya ajabu. Kijana huyo aliyeposti video hiyo anasema kwamba yeye hakuweza kuona mtu yeyote wala akusikia kama kuna mtu ambaye anatembea karibu yake, lakini cha ajabu pindi alipoenda kuangalia kwenye CCTV camera akagundua kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anatokea huko porini na kisha akapotea katika mazingira ya ajabu. Huko Mexico kuna mama mmoja ambaye alipiga simu polisi akaripoti akasema kwamba katika apartment aliyopanga anasikia makelele ya ajabu yanayotoka juu ya apartment hizo, na ndipo mapolisi wakafika eneo hilo haraka. Tatizo ni kwamba katika jumba hilo mtoto wake ambaye anakaa eneo hilo alikuwa yuko town. Sasa makelele hayo yanatokea wapi? Na ndipo mapolisi wale wakaona watege kamera katika kila engo ya nyumba hiyo ili waangalie kama kuna chochote watakachokinasa. Na ndipo mapolisi wale walipoenda kukagua katika jumba hilo wakakuta hakuna mtu. CCTV kamera ikafanikiwa kunasa hiki.
Se va a multiplicar la llamada.
Despacho. Gracias. Folio 4293, choque seleccionado para Tepepan. Se va a realizar conferencia con línea de mando ya que la junta va en persecución de
CCTV kamera ile ilifanikiwa kunasa kulikuwa kuna watoto watatu ambao walikuwa wanachungulia dirishani, lakini cha ajabu mama yule anasema kwamba eneo hilo hakukuwa na mtoto yoyote ambaye alikuwa anakaa kwenye apartment hizo. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba watoto wale watatu waliokuwa wanachungulia dirishani wanatokea wapi, ama ni mizimu? Na kwa nini mapolisi wanapoingia ndani hawaonekani? Huenda labda katika jumba hilo kuna mizimu. Kwa upande wako unafikiri nini?
73, choque seleccionado para Tepepan. Se va a realizar conferencia con línea de mando ya que la
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kwenda kutembea na wadogo zake wawili katika maeneo ya misitu huko England, na inasemekana kwamba maeneo hayo kuna viumbe wa ajabu mara nyingi hutokea nyakati za usiku na hata giza linapokuwa, hata mawingu yanapokuwa katika hali mbaya. Na ndipo kijana huyu alipofika eneo hilo, mvua ikaanza kunyesha, akachukua simu yake akawa anajirekodi. Cha ajabu akafanikiwa kunasa hiki.
Been walking for like an hour now. It is f***ing it down. These two are doing my head in.
Naughty word, Archie. Don't say that.
It's getting dark.
And I don't why Mum stepped on it.
It's really cold.
Absolutely freezing.
I've no idea where the dog is.
I want to go.
What?
Umeona chochote? Nyuma yao kulikuwa kuna kivuli ambacho kilikuwa kama kinawatazama na kisha kikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Did you see that? Bana, video hiyo baada ya kwenda viral, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba ni kweli eneo hilo huwa kuna mauzauza ambayo yanapenda kutokea pindi giza linapoingia na hata pindi mawingu yanapokuwa katika hali mbaya. Je, kwa upande wako unafikiria nini? Is that really ghost current camera ama imeeditiwa?
Doing my head in. It's getting dark.
And I don't why Mum stepped on it.
It's really cold.
Absolutely freezing.
I've no idea where the dog is.
I want
What?
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.